Ni Adasa.
Unajua venye tumeingia nikashangaa mnatuleta kwa boma ya mtu ama ya nani?
Ingawaje
Alafu venye gate imete.
si boma ya mtu yangu. Nilikwambia logbook utapata.
Ai, iko.
Logbook iko.
Haya, hiyo ndio nangojea.
Usijali.
Hiyo ndio natarajia.
Na nilikwambia leo ni siku ya
Surprise.
eh?
Surprises.
Yeah. Leo ni siku yako ya surprise.
Nishapata simu, ndio hii nimeona gari. Kwani kuna surprise ingine?
Leo ni siku ya
Ah ah. Kuna surprise ingine?
leo ni siku yako.
Okay.
Unaona hapa mahali uliposimama?
Hapa nimekanyaga. Okay.
Hapa ni wapi?
Si kuna nyumba, kuna naona hata gari, nimepata gari. Sasa mimi sijui labda ni mahali mtu alikuja akaficha gari. Nasikia hata kuna kuku wanaimba hapo ndani.
Adasa. Hapa ni kwako.
Ai, aje.
Kijana yangu, hapa ni kwake.
Ai, aje.
Hapa ni kwako Adasa.
Kwangu kivipi? Na naona kuna mtu anaishi tayari, ona anafuka kuku, naona kuna mtu anaishi huku.
Uamini? Usijali, nimekwambia hapa ni kwako, amini usiamini.
Ai, hapana, hiyo naye ni kunidanganya.
Hapa ni kwako, eh.
So hii gari si ati ni kufichwa, imefichwa hapa.
Hapa ni kwake.
Hapa ni kwa Peter Adasa.
Kwa Adasa, si Peter.
Daktari, niko na swali. Umesema hapa ni kwangu, si ndio?
Hapa ni kwako. Hapa ni kwako.
Hii gari unaona penye imekuja ikawekanishwa hapa, ni kaa gari ililetwa ikafichwa. Mi naona hapa kuna mtu anaishi tayari, amelima, sijui ni kulima anafanya, alikuwa amepanda mahindi, unaona imekauka. Unaona kuna hata dogi kanatembea, kuku wako hapo analialia. Alafu unaniambia ni kwangu kivipi na mimi sijui?
Adasa, gari iko parking, kijana yangu.
Hapana.
Adasa amini.
Ai, hapana.
Nimemwambia hapa ni kwake.
Ai, aje.
Hii udongo ni yako na ni pesa zako zimeleta hii udongo.
Unataka uniambia hata hii nyumba ni yangu?
Ni pesa zako, tembea na mimi.
Ai, huo naye ni uongo.
Nimekuambia hapa ni kwako.
Ah.
Kuja kijana yangu na ningeomba mnifuate.
Maajabu. So daktari, niulize hapa ni kwa mwenye anaishi hapa ni nani? Sababu hii umbwa hii.
Sasa mwenye naishi hapa ni kijana ya bwana ya Adasa.
Ai, yule mdogo.
Yeye ndiye analinda huku, huyu mdogo.
Yule mdogo Patrick.
Huyo Patinda na yeye ndiye analinda huku.
Ndio anaishi huku. Ai, hapana.
Sasa kijana yangu tembea na mimi, kujeni. Sasa unaona hii udongo? The whole of this land ni ya Adasa. Hata Adasa naona uko na bahati. Uko wapi?
Ai, hapana.
Umeshangaa sana, umebaki nyuma.
Ah, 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 ah.
Kuja, kuja.
Hii naye unanidanganya.
Kuja, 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 kuja.
Hii naye kunidanganya unanidanganya.
Wewe sasa hata kama unaanza maisha wewe uko sawa.
Ai.
Unaona hapa?
Ah.
Uko na bahati, mahindi imepandwa ndugu yangu. Hizi ni mahindi. Mahindi zimepandwa hapo already.
So daktari, niulize shamba imetoka wapi mpaka wapi?
Hii shamba inatoka pale. Unaona pale? Hii fence hapa. Hivi venye iko hii compound yote mpaka chini. Nacheka hiyo fence hapo chini.
Hebu daktari, hebu tutembee. Nini Adasa?
Tutembee kidogo, tutembee, kuja tu. Kijana yangu kuja. Sasa unaona Adasa ako na bahati, uko na miogo hapa. Uko na mzabibu hapa.
Lakini hiyo si yangu, ni ya mwenyewe.
Ya mwenyewe, wewe ndio mwenyewe, hapa ni kwako.
Ai, hapana.
Sijali, hapa ni kwako. Tembea, tembea na mimi.
Ai, lakini niko na furaha. Lakini
Mpaka kuna kisima.
Ako na kisima hapa, anachota maji. Adasa wewe uko sawa?
mimi niko na furaha.
Uko na miwa, uko na miwa hapa.
Nimeona kitu. Kwenye nimeona.
Unaona miwa?
Director,
Ai.
Ukitaka miwa unakula tu miwa.
huku Adasa huku ako mpaka na borehole.
Kuna borehole. Ha? Sasa Adasa, hizi ni mojawapo za mali zako. Umeshangaa?
Ah. Ai.
Lakini hapa kuna maji.
Thank you.
Usipite hapo.
Ai. Yaani naweza kumbe ningeweza pata mali yangu hivi.
Zunguke tu.
Hey.
Sasa Adasa, hii ni nyumba yako. Nilikwambia tuko kwa mali yako. Hii nyumba unaona hivi ni mali yako.
Wow.
Eh?
Daktari.
Mbona sioni umechangamka? Mbona hujafurahia?
Wapi? Nimefurahi ile hii.
Ha? Kijana yangu, hii mali ni Adasa, hii nyumba yote ni Adasa.
Unajua venye tumeingia nikashangaa mnatuleta kwa boma ya mtu ama ya nani?
Ingawaje
Alafu venye gate imetengenezwa vizuri mpaka security iko tight hivyo.
si boma ya mtu.
Ah, nimefurahi sana.
Nilikwambia
Hey.
ingawaje haijamalizishwa.
Kidi. Asante. Asante kuniunganisha na daktari. Asante kwa hii kazi.
Unaona haijamalizishwa lakini hata umepata nyumba yako, lakini si from hapo unaweza maliza. Imebaki kidogo.
Kutoka hapo daktari sina shida.
Si umepata mali yako?
Kenye nataka niyo documents, nikishika hivi mimi mwenyewe nitaamua penye nitafanya.
Title deed, logbook.
Title deed nipate na logbook, kila kitu. Mambo mengine mimi mwenyewe nitajua penye nitashughulika.
Uko na mimi utapata, na wewe ndio kijana yangu.
Lakini kwa sasa nimefurahi ile mbaya. Nimefurahi sana.
Nimefurahi kabisa. Aki nashukuru.
So shamba inatoka huko kwa barabara.
Shamba inatoka kwa gate.
Kumbe hakunidanganya kwa
Unaona kwa gate venye tu gate ya kwanza. Kuanzia gate ya kwanza, gate ya pili, yote ni yake. Hiyo space ya katikati ya gate hiyo yote ni yake.
So alikuwa naye lakini alikuwa na njama ya kunificha.
Mpaka gate ya kwanza. Alikuwa nanga hii hapa nilikwambia hapa nilishika hapa ilikuwa inauzwa.
Thank you.
Na kuku.
Thank you. Imagine hadi kuku.
Kuku ziko hapa.
Thank you.
Kuku ziko hapa.
Thank you.
Hata kama unaanzia maisha uanzie maisha mbali sana. Kuja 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 nionyeshe onyeshe kidogo.
Nimefurahi sana. Leo umeniweza. Daktari, leo nimekuaminia.
Uko na shed pale, unaweza tulia pale.
Leo umeniweza.
Hii mali yote ni yako.
Ai, nimeshukuru sana.
Hii mali yote.
Au zimeandikwa Lion Den.
Unaona hii compound? Kuja na mimi, tembea.
Ndio. Ndio. Maajabu.
Nimeshukuru sana. Nashukuru mali yangu imerudi. Nashukuru hata kama nyumba iko penye iko, nashukuru nimeipata na najua nitapata hiyo title deed.
Haya, hii compound yote ni yako.
Iko sawa, nashukuru sana. Nashukuru kabisa.
Sasa hapa hii ni back door. Hiyo ni back door yako. Iko na pale.
Thank you.
Ingawaje iko namna hii, lakini
Haina shida, bora nimeipata penye iko naishukuru.
ukianza kuishi Ukianza kuishi huku kutakuwa sawa.
I'm so happy today. I'm so so happy. I'm grateful, Daktari, that you've done something. Huku ni risk, hata miiba inadunga.
Tembea ukijikinga, mwiba isikudunge.
Lakini hata nikiumia bora nimeona mali yangu kwenye iko.
Sasa hii ndio mali yako yote.
I'm so grateful. Kidi, nimeshukuru. Aki nimefurahi, amjui.
Eh?
Sijui leo nitalala vizuri. Leo I finally have seen something.
Finally. Hata kama nyumba haijaisha uko na place yenye.
Hata kama nyumba itaisha, hata kama sijapata hiyo document kwa mkono yangu, I'm so happy.
Sasa daktari, nini document nazo za hii shamba nao ziko under nani na nani?
Documents za shamba ziko kwa jina ya Peter, lakini mambo yote tutatengeneza, usijali.
So guys, hii shamba kutoka huko juu mpaka pale tumefika saa hii imekuwa surprise by the way.
Peter,
Mi hata sikuwa najua kama mimi nimefikiria wana gari ilikuwa imefichwa huku, ndio maana daktari ametuleta huku, kumbe place gari imewekwa ni nyumba ya Adasa.
Hata wewe umeshangaa. Mimi nakwambia nimefurahi. Nimefurahi sana sana sana.
Adasa, ongea na daktari ndio huyu.
Eh? Daktari,
Ongea na director, karibia hapa sababu ya sauti.
Daktari, mi nimefurahi sana sana sana. I'm so so grateful. I'm happy today.
Kweli kweli kweli.
Unajua umekuwa ukiniambia mali iko. Ati msichana wangu usijali mali iko, mali iko. So nimekuwa nikiuliza hiyo muda yote unaniambia mali iko na mimi sioni. Lakini unaona leo? Leo naye umeniweza.
Leo uko sawa.
Leo. Leo umeniweza. Leo hata niko na furaha ile mbaya.
Nilikwambia leo nitakuonyeshana kila mahali.
Hey. Ha?
Na usijali.
Yaani hii shamba yote, hii plot yote ni yangu.
Umeniambia logbook na mambo ya logbook na mambo ya nini title deed.
Hii title deed.
Yote utapata.
Hizo ndio nahitaji saizi.
Yote utapata.
Nimaliza na huyo mwanaume afanye shughuli zake.
Sasa
Nikae tu na amani. Aki leo nitalala.
nilikwambia ukiingia kwa mkono yangu hivi.
Nimeona.
Eh?
Leo nimeamini. Today.
Umeamini?
Today I've believed it. I've believed it, Daktari. And what I've seen today, I've seen that you can do it. You can restore it. So you see today I've come here, I've seen my car, I've gotten my phone back, and now the house, the plot. Unajua alitumanisha picha akaniambia ndio hii plot, tukafanya tu vizuri, tukalipa, nikalipa, nikalipa. Akaniambia ndio hii tumeshamaliza kulipa hiyo installment, tulikuwa tumechukua through au watu wa kuuza mashamba fulani hapo. I can't say the name, but they are trustworthy people. Tukachukua, tukanunua, tukamaliza, tukaingia kwa gari. Akaniambia, akanitumia the house plan ya nyumba, akaniambia tunaenda kujenga hii design ya nyumba. Mi nikaeka tick, nikamwambia it's okay, just go ahead. And tukalay foundation. So nimekuwa nikituma do, nikituma, nikituma. So all along venye nimerudi naona mambo haiendi vizuri. Mariam ako ndani, sijui nani nani nani, mambo yakakuwa mengi. So nikaanza ku lose hope.
Juu sioni kitu, naambiwa pesa hakuna, naona huyu mtu sijui anafanya hivi. So nikaanza kulose hope. Alafu hapa unajua ukikumbuka story yangu, ni ile ilikuwa niende nitafute familia isurvive, familia iko mahali, unaona?
Kweli.
So lakini for today, aki nashukuru sana because you have restored everything.
Kweli.
Uliahidi we ni daktari utarudisha, na naona leo umerudisha. Nashukuru sana daktari.
Ningependa tutembee kidogo nikuonyeshe mtaa.
Ah.
Hatujaingia kwa nyumba.
Ai, leo niko na furaha.
Si ndio?
Unajua watu wanasema mimi sitafurahi, nimefurahi ile mbaya mpaka hata nashindwa hata kuexpress. Umewahi na furaha mpaka unashindwanga hata penye unafanya. That is me.
Kuja sasa. Kuja
Niko na furaha sana.
nikutembeze kidogo. Unaona hii ni nyumba yako.
Hai.
Eh?
We.
Tembea na mimi.
Na unajua kwanza alikuwa ameniambia nyumba iliisha.
Kijana yangu alikwambia nyumba ilisha.
Eh, alikuwa ameniambia nyumba iliisha.
Lakini nyumba iko mbali sana.
Hai, lakini sasa
Sasa muuni anapika hapa.
huyu ni brother in law wangu sasa, yule Patrick.
Ile ndugu yake mdogo. Hapa ndiye anajipikia.
Eh, wanaitwa wanaume.
Eh.
Lakini hiyo hainihusu.
Umeona hapa vizuri?
Eh, nimeona. Nimeona. Hapa si ni ile pa kuingia sasa, ile korido ya kwanza. Unaingia alafu
Hiyo ni korido ya kwanza. Ah, hiyo ni varanda. Hii inakaa kama huyu jamaa anapika kwanza, huyu jamaa anapika kwa varanda hiyo. Hii ni varanda. Sasa hii ndio nyumba main.
Kabisa.
Watu najua mnashinda mkiuliza yo nini inaendelea, masimu kadhaa.
Waliweka
So hii sasa daktari umeamua kutuingiza house tour.
kijana Nimeamua
Bwana, hii maisha nimekaa bila ku
ile ndugu yake mdogo, ndugu ya bwana yake mdogo ndiye anaishi hapa Muuni. Na anajipikia tu hapa polepole. Sasa madam, nani Adasa? Mita box yako iliwekwa na huko.
Naenda nyumba, unajua hii nyumba ingekuwa imeisha kitambo, nifanya alileta mchezo katikati.
Pesa zingine sinakwambia yule msichana anaitwa nani? Masi.
Hapana, sitaki mambo na masi na nini na nini. Kwa saa hii leo ni siku yangu ya furaha.
Wewe mwembamba ndiye amekula nyumba yako.
Wacha tu nisiingize watu wengine, sitaki watu wengine saa hizi. Kidi, leo sitaki watu wengine. Mimi ni mimi leo na daktari na furaha yangu.
Sasa
So daktari, tunaweza ingia?
mnaweza ingia, mkuje, msiogope.
Hey. At least kuna kakitu, si kama venye nilipelekwa kwa mawe. Leo kuna kitu inaonyeshana at least imesimama.
Nilikwambia
Finally guys, nyumba ya sasa ndio hii. Hata kama haijakuwa finish, haijamaliziwa, unaona kuna mchanga pale, lakini bado ina ni vile bwanake alikuja akaanza kusenga.
Hey.
I think angekuwa na cooperate wangekuwa washamaliza. So I think saa hii tunaingia kwa house tour. Na I think si daktari ndiye anatuonyesha house tour.
House tour.
Anatuambia hapa iko hivi, naona kuna manyumba zingine zimefungwa hapa.
Hii ni sitting room ya Adasa.
Kuna zingine huko. So guys, wache tuingie house tour, lakini nyumba mkiangalia director, ukikuja hapo ukimulika huku nyumba bado haijakuwa finished. So I think daktari uta take over kutoka hapo. Unaweza tuonyesha manyumba kadhaa kadhaa.
Hii ni stairs yako ya